Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu wa mama mwanzilishi atukuzwe. Basi ni Jumatano ya kipekee. Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, kwa rehema zake na neema yake ametukirimia kuona siku ya leo, siku ya mafundisho. Neno liko tayari kinywani mwa mtumishi wake, lakini kabla ya neno, na wasihi na waomba tukaweze kumwabudu Mungu huyu, kisha tukaweze kumsifu na kumtukuza kwa mengi ambayo ametutendea. Usiangalie shida yako, usiangalie tatizo lako. Liko neno ambalo ni faraja moyoni mwetu, na tunaenda kulishwa na kunyweshwa kupitia kinywa cha mtumishi wake. Karibuni mahali popote mlipo, tukaweze kuanza pamoja katika kumwabudu na kisha katika sifa za tenzi. Karibuni sana wapendwa. Wastahili ewe Yesu, wastahili ewe Bwana kuabudiwa, maana tunakuabudu. Tuseme unastahili Yesu. Pokea sifa zetu. Tunakuinua, tunakuheshimu, tunalihimidi jina lako, maana wewe ni wa pekee. Asante Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuinua Bwana, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua. Wastahili ewe Yesu, tumekuishia, hatuna kwa kwenda ila kujinyenyekeza miguuni pako Yesu mwana wa Mungu, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Oh, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Wastahili, wastahili, imba wastahili kupokea Kwa sauti yako kutoka moyoni mwako. Uwezo umepewa, sauti umepewa. Sema wastahili wewe Bwana kupokea. Wastahili. Paza sauti ukisema unastahili Bwana, wastahili kuabudiwa. Oh, wastahili kupokea. Baba wastahili. Wastahili. Moyoni mwangu wastahili kupokea. Baba wastahili. Wastahili. Wastahili kupokea. Asante Yesu, unastahili. Mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kupokea sifa na utukufu. Tegemeo letu, kimbilio letu ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Tumaini letu ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Mungu wa mama mwanzilishi, wewe ndio kimbilio. Tetezi wetu ni wewe, ni wewe. Wastahili, wastahili, oh, wastahili, wastahili, wastahili. Weza nyosha mikono yako juu, maana anayestahili ni Yesu mwana wa Mungu. Baba wastahili, wastahili, wastahili kupokea. Weka sifa na utukufu kwa Mungu mama mwanzilishi kwa makofi. Asante Yesu. Liko lango moja wazi mpendwa, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango moja wazi, lango la mbinguni, na wote waingiao Sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Imba lango ni Yesu. Bwana, wote waingie
Ukiwezeshwa kupiga makofi, piga makofi mahali popote ulipo.
Lango la mbinguni li wazi.
Imba wewe lango ni
Tutendea mema. Tuimbe Mungu yu mwema. Anasema Mungu yu mwema. Mimi naimba Mungu yu mwema. Mimi nasema Mungu yu mwema. E Baba, Mungu yu mwema. Ni kweli ameniita. Nasema ameniita. Naimba ameniita mimi. Makofi, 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 makofi kwa Mungu. Makofi, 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 makofi. Vigelegele kwa Mungu, mama mwanzilishi mpendwa. Ni kweli ameniita. Nasema ameniita. Yesu ameniita. Nasema furaha yangu. Nasema furaha yangu mimi. Tuimbe amani yangu. Mimi nasema amani yangu. Mimi nasema uzima wangu. Mimi nasema uzima wangu. Hata naimba baraka zangu mimi. Mimi nasema baraka zangu. Sasa tuseme haleluya. Haleluya. Sote tuimbe haleluya. Mikono juu, mikono juu. Mimi naimba haleluya. Sasa nasema haleluya. Sasa tuimbe haleluya. Haleluya. Tuende wapi mpendwa?
Mwanzilishi wabariki wapendwa, maana wanakwaya mnafanya kazi nzuri. Ndio namtukuza huyu Mungu aliye hai, Mungu wa mama mwanzilishi. Haleluya! Wanakwaya, Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Haleluya! Ndiyo tumeletwa tena na huyu Mungu aliye hai, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wake ametuleta jioni ya leo. Haleluya! Ni wakati wapendwa kumrudishia shukrani, kumuinua, kumtukuza, maana anastahili sifa. Haleluya! Na waomba wapendwa tusimame tuanze kumtukuza huyu Mungu aliye hai, Mungu mkuu, Mungu mweza, anastahili sifa. Haleluya! Mtazame huyu aliyeangikwa juu hivi sasa upate kuishi. Haleluya! Amen. Mtazame huyo aliyeangikwa juu hivi sasa upate ishi, mwenye dhambi dhaifu. Mtazame huyo aliyeangikwa juu. Oh, haleluya, tazama, tazama. Oh, haleluya, tazama, tazama. Tazame huyo kama mwana kondoo kuondoa dhambi, kama deni, oh, kama mwana kondoo kuondoa dhambi maovu. Oh, haleluya, tazama, tazama. Usitubu na sala ikomboayo. Oh, haleluya, tazama, tazama. Usiwe na shaka, Mungu amesema. Alipokuja. Usiwe na shaka, Mungu amesema. Hapo alipo. Haleluya, tazama, tazama. Basi twae uzima kwa kufurahi. Haleluya, tazama. Mtazame huyo. Basi twae uzima kwa kufurahi.
Sitwae uzima kwa kufurahi, na sasa ujijue kwa kwake kuishi. Haleluya, tazama, tazama. Haleluya, tazama, tazama. Kama mwana kondoo kuondoa dhambi maovu. Haleluya, tazama, tazama. Asiwe na shaka, Mungu amesema. Haleluya, tazama, tazama. Haleluya, tazama, tazama. Haleluya, tazama, tazama. Usiwe na shaka, Mungu amesema. Ni sasa hapo alipokuja. Haleluya, tazama, tazama. Haleluya, tazama, tazama. Amen. Mungu wa mama zilishabariki wapendwa.
Day like this,
Tunapokuja kanisani
when we come to church,
tunakuja tukiwa na njaa na kiu ya haki,
we come having the hunger and the thirst for righteousness,
kwa sababu fundisho liko tayari, limewekwa ndani ya mtumishi wa Mungu.
because the teachings are ready. It has been set in the servant of God.
Sisi letu ni kusikiliza,
Ours is to listen.
kusikiliza na kupokea yale ambayo mtumishi wa Mungu amepewa ndani yake.
We listen and receive that which the man of God has been given.
Maana akija hapa tayari huwa yeye amepewa, anakuja kutaka wale ambao wana njaa ya kusikiliza.
Because when he comes here, he has already been given. He comes wanting those who have the hunger to listen.
Basi tunapokuja tuwe na ile njaa ya kusikiliza, ya kusikiliza.
So whenever we come, let's have the hunger to listen, to listen,
Maana maneno anayo yeye, alipewa yeye, amepewa yeye.
because he has the words. He has been given. He has been given.
Tuyasikilize hayo, tuyashike hayo, tuenende katika hayo, tutende hayo.
We listen to them. Keep that, and we walk in that, and we do that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hichi ndio kitu ambacho Mungu anakihitaji sana kwetu.
That is something that God needs from us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakihitaji sana kwetu, njaa ya kusikiliza.
God requires that of us, the hunger to hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana tumetoka nyumbani, kila mtu ameacha kazi zake.
Because we've come from home. Everyone has forsaken his cares.
Leo ni siku ya kazi,
This working day,
watu wanafanya biashara zao.
people are doing their businesses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini umeacha kwa sababu ukasikilize neno la Mungu.
But you've forsaken that because you may hear the word of God.
Sasa njoo ukiwa na ile njaa kamili,
So come having the perfect hunger, knowing that you've forsaken your work, you've forsaken your business,
ukijua umeacha kazi yako, umeacha biashara yako, umeacha kila kitu ambacho ungekifanya kwa wakati huu.
you've left everything you could have done at this time.
Lengo ni usikilize.
The idea is that you may hear.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukifika hapa, haya njoo na njaa ile, na Mungu wa mwanzilishi atakujalia, atakujalia kupokea, kutunza yale ambayo yamekufanya ukaja hapa.
When you get here, now come with that hunger, and God of the founder will enable you. He will enable you to receive and to keep that which will have made you to come.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yeye yuko tayari, amekuja akiwa na neno.
Therefore, man of God, he's much ready. He has come with a word.
Tusimpotezee wakati wake, tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie kila neno ambalo Mungu wa mwanzilishi
Let's not take much of his time. Let's give him a chance early that he may minister to us and tell us every word that God of the founder has given him this evening.
amemjalia nalo jioni ya leo. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema.
Therefore, I beseech us to bow down our heads so that we give him a chance early.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ishmael Mwazamboriba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo umeitayarisha Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana kwa ajili yetu ili tukapate kufaika. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno laja pale pale, usikilize mtumishi wa Mungu, yeye yuko tayari na neno alilopewa.
So be settled where you are. The word is coming to you. Listen to the man of God. He's ready with the word he has been given.
Karibu mtumishi wa Mungu, nena na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi atakao kujalia nalo.
Welcome, man of God. Speak to us. Tell us every word God of the founder mother will give you.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
You are most welcome.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Amen. Je, mna amani?
Do you have peace?
Amani.
Peace.
Sitaacha kusema amani.
I will not stop saying that. Peace.
Umeshindaje? Umetembea wapi? Kuna lipi gumu? Lakini amani
How you've stayed, where you've been, but peace in your heart.
moyoni mwako ndio silaha kubwa.
That's the greatest weapon.
Amani kwamba Mungu yuko
Faith that God is,
na ataniokoa na jambo lile.
and He will save me from this.
Takuonaye anafanana kama huna shida,
Even he who sees you thinks maybe you don't have a problem.
kuonaye anafanana kama huna changamoto maishani.
He who sees you thinks maybe you don't have any challenge in life.
Ziko, lakini umemkabidhi Bwana,
They are there, but you've committed to the Lord.
yeye awezee kuokoa mwanadamu.
He who can save man,
Mna amani katika yeye,
and peace in him.
mna amani katika yeye.
And peace in him.
Utaona kesho Mungu amekuvusha.
You'll find that tomorrow God has made you cross.
Kwa hivyo karibu wewe ambaye umejaliwa kufika,
Therefore, you are welcome. You has been enabled to come.
Mungu amekutia nguvu kuja pamoja
God has strengthened you to come together.
na yule ambaye umekaa nyumbani kwako kote duniani,
And you who is seated at home all over the world,
ambaye umependa kutusikiliza,
who'd like to listen to us,
karibu
you are welcome.
na Mungu akubariki sana.
And may God bless you so much.
Dunia
The world,
watu wanaumia roho
people are suffering in their hearts
na kukosa usingizi
and lacking sleep
na kuuana
and murdering one another
na kutendeana yasiyofaa,
and doing ill one to another,
kutafuta vya dunia hii.
looking for the material things.
Tuwaone gharama hata kuua mwenzake,
One does not feel anything killing another.
akitakacho ni mali ya dunia hii
Whatever he wants are the worldly materials
na ardhi ya dunia hii.
and the land of this earth.
Amesahau ya kwamba hata dunia yote ikawa yako,
He has forgotten that even if you own the whole world,
utachimbiwa shimo mahali padogo uwekwe hapo,
that a very small place will be dug for you
na yote itaiacha.
and you will leave everything.
Mbona utendee mwingine dhuluma?
Why should you oppress another?
Mbona udhulumu mwingine?
Why should you oppress another?
Haleluya!
Hallelujah.
Hayo yote yako duniani
All that are there in the world.
kwa sababu watu wamekosa kujua ya kwamba
Because people have failed to know that
duniani tuko tunapita,
we are on earth passing.
hatukuja na kitu, tena tutarudi hivyo hivyo tupu.
We came with nothing and will go back empty.
Una mali ngapi?
However much wealth you have, however many houses you own,
Una manyumba mangapi? Dunia nzima, kila nchi una manyumba.
you have a house in every country.
Ukaenda Amerika, ukaenda Dubai, kote una miji huko,
When you go to America and Dubai, you have a home.
yote utaiacha hapa duniani.
You leave all that here.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini heri mwanadamu yule ambaye ana roho ya kuridhika.
So blessed is he who is contented.
Roho iliyo radhi na maisha ambayo Mungu amekupa kuishi kwayo.
A spirit that has contentment with the life that God has made you to live.
Ukimwamini yeye kwamba lile sijapata atanipa,
Believing Him that what I have not yet gotten, He will give me.
lile naomba ambalo halijafanyika kwangu
That what I'm asking for that has not yet happened to me is because God has not willed yet.
ni Bwana hajataka, pengine ameniona sijafikia uwezo wa kulitunza,
Maybe He knows that I don't have the capability to handle it.
na radhi na maisha Mungu amekupa kuishi kwayo.
And you'll be satisfied with the life God has made you to live.
Utaona unaishi dunia hii kwa amani,
You'll find that you live on this earth in peace, have nothing against another,
huna neno na mtu, maana una roho ya kuridhika.
because you have a spirit of contentment.
Si kwamba ufurahie mabaya,
Not that you rejoice over evil,
si kwamba ufurahie kuteseka,
not that you rejoice in suffering,
si kwamba ufurahie kulala njaa,
not that you rejoice sleeping hungry,
si kwamba ufurahie dhiki,
not that you rejoice in tribulations.
lakini iwapo uko katika maisha hayo,
But if whenever it comes, you are in that life,
ukijua Mungu ananiona
knowing that God's seeing me,
na yeye ndiye huinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu,
and He's the one who uplifts the lowly and makes them sit with the princes.
umejikabidhi kwake yeye,
You've committed yourself to Him.
utaona kesho amekupa vilivyo vya haki,
You will find that tomorrow He has given you what is rightfully yours, not by oppressing anyone.
si kwa kudhulumu mtu. Atakupa shamba iliyo ya haki, si kwa kudhulumu mtu, si kwa kufanya mwingine alie,
He'll give you land that is rightfully yours, not by oppressing another, not by making another weep,
si kwa kufanya mwingine atoke machozi.
not by making another one cry.
Na ufalme wa mbinguni ni wako.
And the kingdom of heaven belongs to you.
Tusomee Timotheo 6:6, uteremke hapo chini.
Read first the book of Timothy chapter 6 verse 6 downwards.
Ndio ukijaliwa mwongofu kuwa na roho ya kuridhika
So as a Christian, when you have the spirit of contentment
dunia hii,
on this earth,
utaona na maisha ya amani.
you find that you have a peaceful life.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy
mlango wa 6
chapter 6
mstari wa 6.
verse 6.
Teremke hapo chini.
You read down.
Wengine wanaomba wajazwe roho wa Mungu
Some are praying that they be filled with the Spirit of God and speak in tongues
na kuzungumza kwa lugha na kutunga njia ya kuwa washangaze watu kwamba wamejaa upako,
and come up with ways that they amaze people,
maana hawaridhiki na maisha ambayo Bwana amewapa.
because they are not contented with the life God has given them.
Wanaona wangekuwa na nyumba nzuri ile,
They feel they should have that good house.
wanaona maisha nilionayo sistahili kuishi maisha kama haya, nastahili kuwa na nyumba ile, nastahili kuwa na magari yale.
They feel the life I have, I don't deserve to live this life. I deserve to own that house. I deserve to have those cars.
Wastahili, hata wewe Mungu naye anataka.
Truly you deserve, and God even wants.
Lakini iwapo hujafikishwa hapo, Mungu hajaamuru, ridhika.
But if you have not yet been enabled to reach there, be contented.
Kesho Mungu atakupa kwa wakati wake.
Tomorrow God will give you in His time.
Maana unapotaka maisha ambayo hujafikishwa kwayo,
Because when you want a life that you have not yet attained,
utamtenda Mungu dhambi.
you will commit sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini roho ya kuridhika.
But a spirit of contentment.
Tusomee
Read for us.
hata anza mstari wa 3 tu.
Start from verse 3 and read downwards.
Teremka hapo chini.
Mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoa husuda na ugomvi na matukano na shuku mbaya, na majadiliano ya watu walioharibika akili zao, walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani, na kujichoma kwa maumivu mengi.
Basi.
If any man teach otherwise, and consent not to wholesome words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which is according to godliness, he is proud, knowing nothing, but doting about questions and strifes of words, whereof cometh envy, strife, railings, evil surmisings, perverse disputings of men of corrupt minds, and destitute of the truth, supposing that gain is godliness. From such withdraw thyself. But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through the many sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanageuza mafundisho ya haki,
Now they are changing the doctrines,
lakini lengo
but the idea
ni tamaa ya vya dunia hii.
is the lust for these worldly things.
Wanatumia Biblia hii
They use this Bible
wakiwaza watafanyaje,
thinking what they will do,
ni ishara gani watafanya,
what sign they can perform.
ingawa waonekane wamezidi wote.
At least they be more than others.
Lakini lengo ni faida za dunia hii.
But the idea is the gain of the worldly things.
Ni mtu anajihisi maisha alionayo hafai kuwa nayo, anafaa kuwa na maisha bora zaidi.
If someone who feels the life he has, he should not be having that life. He should have a better life.
Hana kuridhika,
He's not contented.
hana kumngoja Bwana.
He cannot wait on the Lord.
Basi ukiwa na roho hiyo utaumia roho, utaona umejaa wivu, huna furaha na kufanikiwa kwa mwingine.
So if you have that spirit will heart it, you'll be full of envy. You are not happy when others...
Ndio dunia imejaa hivyo.
That's what fills the world.
Nasikia dhuluma nyingi, mauaji, nini nini.
You hear of many oppressions and many murderings.
Ni tamaa ya dunia hii.
The last of the worldly things.
Ni mtu asiyeridhika.
One who is not contented.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma hapo chasema, lakini wewe mtu wa Mungu uyakimbie hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo na saburi.
When you read that you who is a man of God, you should run away from that. Follow godliness.
Wewe unayetafuta kwenda mbinguni,
You who is seeking for the kingdom.
usifuate hayo.
Don't lust over such.
Maana kuwa na miji dunia nzima,
Because having homes all over,
kule kuwa na mema ya dunia hii,
having the goodness of this earth,
kule kuwa na mashamba yote, kile kanyagapo ni kwako.
owning many pieces of land.
Ukienda Dubai huko ni kwako, ukija Kenya ni kwako,
When you go to Dubai, you have a home. When you come to Kenya, you have a home.
ukienda South Africa ni kwako.
When you go to South Africa, you have a home.
Utawekwa mahali kidogo tu,
You'll only be buried at a very small place.
mwisho yote kaburi lako ni mahali padogo tu,
At the end of it, your grave is a small place.
hata hapafiki nusu eka,
No, it cannot even occupy half an acre, not even quarter an acre.
hata robo eka haifiki, ni futi za kuhesabu tu hapo hapo.
Some countable feet.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe mwongofu uliye na tumaini la kwenda mbinguni,
That's why you as a saved person hoping to go to heaven, be enabled to have a spirit of contentment.
ujaliwe roho ya kuridhika. Ndio anasema utauwa pamoja na kuridhika
That's why he says that godliness with contentment is great gain.
ni faida kubwa, kwa maana hatukuja duniani na kitu,
For we do not come with anything,
tena hatuwezi kutoka na kitu.
and it's certain you can carry nothing out.
Kitu kiwa na chakula na nguo, ridhika na vitu hivi.
But when you have food and raiment, let's be there with content.
Si kwamba tusiwe na nyumba nzuri, si kwamba tusiwe na mashamba, lakini kuridhika.
Not that we should not own good houses, not that we should not have land, but being content.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu mwenye roho ya kuridhika hata dhulumu mwingine, hata dhulumu jirani,
One with a spirit of contentment cannot oppress another, cannot oppress a neighbor,
maana jua nilicho nacho ni Bwana amenipa,
because he knows whatever I have, it's God who has given me.
nina nusu eka ni Bwana amenipa.
I have half an acre, that's what God has given me.
Si kwamba tusitake makubwa, lakini iwapo hujayafikia,
Know that we should not have, if you've not attained yet, be settled.
tulia, mwamini yeye ainuaye mnyonge kutoka mavumbini na kumketisha pamoja na wakuu, yeye ambaye huinua waliofukara na akawatajirisha.
Believe in him who uplifts the poor from the dust and sets them high with the princes. He whom exalts the poor and makes them rich, and he whom can make a rich person to be poor.
Tena yeye ambaye anaweza fanya tajiri awe fukara. Mwamini yeye.
Believe in him.
Uko chini kweli, lakini mwamini yeye ainuaye.
You are down truly, but believing in him who uplifts, and pray unto him.
Ridhika na kumuomba yeye.
na kujifunza kwenda kwa njia zake.
and learn to walk in his ways.
Kesho Mungu atakupa vilivyo vya haki,
Tomorrow God will give you what is rightfully yours.
maana kuwa na vyote sio ufalme wa mbinguni.
Because owning everything is not the kingdom of heaven.
Ndio sisi tuko hapa kujifunza hilo.
That's why we are here to learn that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumngoja Bwana,
Waiting on the Lord.
tukijua ya kwamba
Knowing that
vyote hivi tutakuwa navyo,
we can own all these,
lakini tutaviacha hapa.
but we will leave them here.
Amen.
Amen.
Ndio za kuona mtu amejaa uchungu,
You can find someone so bitter.
ni dada amejaa uchungu, ana maisha ndani ya nyumba lakini haridhiki nayo, amejaa uchungu.
It's a sister filled with bitterness, living in a house, but he's not contented with the state. He's filled with bitterness.
Hata akiona jirani angaa amefanikiwa hana amani.
When she sees a neighbor, maybe she has prospered, she has no peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Utamtenda Mungu dhambi.
You will commit sin to God.
Ndio narudia kusema, si kwamba ufurahie manyonge,
That's why I'm saying you should not rejoice over weaknesses,
lakini mwamini yeye Mungu wa mwanzilishi na ndiye wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
but believe in him, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Yeye anasema ukisoma Zaburi 113:7 kuendelea, huyu ni mwana wa mnyonge kutoka mavumbini
He said, when you read Psalms 113, 7 onwards, that he exalts the poor from the dust
na kumpetisha pamoja na wakuu.
and sets them high with the princes.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena huinua maskini kutoka jaani.
And he exalts the poor from the dunghill.
Uko jaani, mwamini yeye ainuaye masikini.
You are in the dunghill. You are in the dunghill, where there's no goodness,
Kusiko na mema, kusiko na kufaulu, lakini mwamini yeye ainuaye.
where there's no success, but believe in him who exalts.
Kwa uchache wako tenda haki, tubu dhambi zako na kuacha.
With the little do righteousness. Confess your sins and forsake.
Moyoni mwako uwe na amani.
In your heart have peace.
Mungu kesho atakutoa jaani pale,
Tomorrow God will take you from that dunghill
atakuketisha pamoja na wale walio.
and will set you up high.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kuridhika.
A spirit of contentment.
Ndio dunia wasikia vilio vingi huku na huku na huku na huku.
That's why you hear a lot of cries here and there.
Aliye navyo hana kuridhika.
He who has is not contented.
Yeye aliye navyo vingi tena hana kuridhika.
He who has much is still not contented.
Utaona hata cha mnyonge na kitaka kiwe chake.
He wants to take what belongs to the poor.
Haleluya.
Hallelujah.
Amesahau kwamba mwisho wake hatatoka na kitu.
He has forgotten that his end, he will not live with anything.
Na hata kupata vyote, lakini kwa njia ya dhuluma, hata wanao hata wajukuu kesho hawatakuwa na amani.
And even if you have, but through oppression, even your children and grandchildren will not have peace.
Unaachia tabu jamii yako.
You will leave problems behind to your family.
Daudi alivyosema, sijaona mwenye haki mimi
As David says, I've never seen a righteous man
amelala njaa wala uzao wake kuteseka.
sleeping hungry or his generation suffering, the righteous.
Mwenye haki basi. Lakini wewe watenda dhuluma, ujirani wafanya dhuluma, basi hata ukaachia watu wako mema mengi, utajiri mwingi,
But you who oppress, your neighbor who oppress, so even if you live to your people, many goodness, a lot of wealth,
kesho utawaachia jamii yako masumbufu.
tomorrow you leave them troubles.
Watakuwa navyo kweli, lakini amani haitakuwa, maana hukutenda haki, ulifanya dhuluma,
They will have them truly, but the peace will not be there. Because you did not do righteousness, you oppressed.
maana hukuwa na roho ya kuridhika.
Because you did not have a spirit of contentment.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio baba yetu mwanzilishi alikuwa hapa na amekuwa hapa, hata leo yuko hapa, hatuko peke yetu hapa.
That's why our founding mother was here. Even today she's here. We are not alone.
Roho ya baba mwanzilishi na mama mwanzilishi yuko pamoja nasi.
The spirit of the founding father and mother is here.
Walikuwa na kuridhika wao.
They were contented.
Nyumba ilikaje tukaijenga, ameishi kwa matope mpaka yuko karibu kwenda mbinguni.
We built a house after living in a mud house until she was about even to go to heaven.
Miaka 3-4 kabla ndio nyumba tukabomoa na kujaza matofali ndani kwa ndani.
3 or 4 years before she passed on, that's when we were feeling it was a muddy house with poles.
Ilikuwa ya udongo na miti. Hakujitakia yeye,
She did not want everything for herself.
ndiye kiongozi.
She was the leader, and she had a house made of timber, painted with whitewash.
Tena nyumba ni ya miti, amepaka rangi, amepaka chokaa, hata haifanani kwamba ni ya miti.
It did not appear that it had poles inside.
Yeye anaombea wengine, Mungu awafanikishe.
And she was wishing others to succeed.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Roho ya kuridhika.
A spirit of contentment.
Umeolewa, hujafikia maisha yale kama wengine, tulia.
You are married, you are not at a state of life like others, be settled.
Usiwe na vita na mumeo.
Don't fight your husband.
Kwa nini wewe? Kwa nini wewe?
Why you?
Awezaye kutuokoa ni Mungu na Kristo Yesu Bwana wetu.
He who can save us is God and Christ Jesus our Lord.
Unamtia stress akaibe,
Now you are stressing him. Should he go stealing?
akavunje manyumba ya watu.
Should he break people's houses?
Kwa nini wewe watu wanaendelea na wewe umekaa tu faa?
How comes people are developing and you are just seated?
Hajafikishwa maendeleo hayo.
He has not been able to attain that development.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Haleluya. Ni kibarua, ridhika.
Hallelujah. Casual work, be content.
Ameleta sukuma, karangeni mkule.
He has brought kales, you fry.
Mkiwa na kuridhika na kutenda haki kwa uchache wenu na kupendana na kufurahi pamoja nao wanaofurahi.
When you are contented and doing righteousness with your little and loving one another and rejoicing with those who rejoice.
Jirani amefanikiwa, unafurahi, husikii wivu, huumii moyo, una amani kwamba aliyemwinua yule na aliyefanikisha dada yule na ndugu yule ni Mungu ambaye ameniokoa mimi, kesho atanipa.
A neighbor has succeeded and you rejoice. You don't feel jealous. You do not bitter in your heart. You have peace that whoever exalted him and the one who had made her prosper and that brother is the God who has saved me. Tomorrow he will give me.
Unaamini hivyo, utaona kesho Mungu amekufikishia.
You believe that. You find that tomorrow God has given you.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona kesho Mungu amekufikishia.
You find that tomorrow God has given you.
Amen.
Amen.
Tusomee kuanzia hapo 6 uteremke chini.
Read from 6 downwards.
Watu wanageuza hata mafundisho ya Biblia hii kutafuta lugha waongee kwayo,
People are changing the doctrine of this Bible, looking for a language to speak,
lakini lengo ni faida za dunia hii.
but the idea is that they gain the worldly things,
Kutafuta utauwa,
seeking for godliness,
lakini ni kwa faida za dunia hii.
but for the gain of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee kuanzia 6 uteremke hapo chini.
Read from verse 6 down.
Hapo hapo 6.
Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya na kila namna ya kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
But godliness with contentment is great gain. For we brought nothing into this world, and it is certain we can carry nothing out. And having food and raiment, let us be therewith content. But they that will be rich fall into temptation and a snare, and into many foolish and hurtful lusts, which drown men in destruction and perdition. For the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith, and pierced themselves through the many sorrows.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijaliwa roho hiyo ya kuridhika,
Now, if you are unable that spirit of contentment, the spirit of contentment, the spirit of contentment,
roho ya kuridhika, roho ya kuridhika, si kwamba tufurahie mateso, lakini iwapo yako
not that we rejoice over suffering, but if they are there,
basi mwamini yeye.
then believe in him.
Si kwamba tufurahie fedheha, lakini iwapo uko ndani ya maisha ya fedheha,
Not that we rejoice over shame, but if you are in a shameful life,
ili usimtende Mungu dhambi, mwamini yeye awezaye kuinua wanyonge kutoka fedheha.
for you not to commit sin to God, believe in him who can exalt the poor.
Ridhika, mwambie Mungu, niko kwa fedheha hizi, mimi ni mwenye dhambi, lakini Bwana uliyesema unainua wanyonge kutoka mavumbini na maskini kutoka jaani, nisamehe unitoe jaani pale, nisamehe unitoe mavumbini nilipo, maana wewe unainua wanyonge kutoka mavumbini na maskini kutoka jaani.
Be content. Tell God, I'm in this dismay. I am a sinner. But God, you say, you exalt the poor from the dust and the poor from the dunghill. Forgive me and take me from this dunghill. Forgive me and take me from this dust I'm in, because you exalt the poor and the poor from the dunghill.
Niko jaani kwa sababu ya maovu yangu, lakini si ulimtuma Yesu mwana wa Mungu kuja kuokoa wanyonge?
I'm in the dunghill because of my iniquity. But whatever sent Jesus, the Son of God, to come and save the poor.
Basi namuomba.
Therefore, you pray unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kutubu uovu wako na kuamini, ukijua ya kwamba dhiki na shida zinapata mtu kwa sababu ya maovu, lakini damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, yule aaminie na yule atakaye.
And you repent your wickedness and believe, knowing that tribulation and anguish befall someone because of sin. But the blood of Jesus was shed for the sake of salvation of man, he who believes and he who wants.
Haleluya. Roho ya kuridhika ni silaha nyingine kubwa sana ukiwa nayo.
Hallelujah. The spirit of contentment is another great weapon.
Ndio utakosa uaminifu, uone walaumika kila uendako, maana wataka uwe na maisha ambayo hujafikishwa.
That's why you lack the faithfulness. Wherever you go, you are blamed. Because you want to have a life that you've not yet been made to reach.
Utafanya dhuluma, utakuwa navyo lakini huna amani.
You will oppress. You will have them, but you will not have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka uwe na meza kama hii na uwezo huna
You want to have a table like this one, and you don't have that capability.
na huna kuridhika.
And you are not contented.
Utafanya ujanja wowote uwe nayo,
Now you'll do by all means to get it.
utasema uongo uwe nayo, utapewa cha mwingine peleka, utakila, ukanunue nawe uwe navyo,
You will speak lies so that you get it. You'll be taking something To take to the owner and you take, so that at least you have.
huna kuridhika.
You are not contented.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakosa uaminifu, lakini kuridhika, ukijua ya kwamba Bwana aliyeniita na akaniokoa atanifikisha kwa mema yake.
You lack faithfulness, but contentment, knowing that the Lord who called me and saved me will make me reach this goodness.
Maana Mungu anatamani ajitukuze katika maisha yako na yangu, kwa wale waaminiao na
Because God desires to exalt himself in everyone's life, to those who trust in him,
ambao kwa unyonge wao wanatafuta kutenda haki.
whom even with nothing they are looking to do righteousness.
Waaminio hawana kuona kuchelewa.
Those who believe do not feel late.
Mtu mwenye roho ya kuamini Mungu na kuridhika haoni kuchelewa,
One who has a spirit that believes in God and is contented does not feel late,
maana anajua hata nikawa navyo vyote si ufalme wa mbinguni.
because he knows that even if I own everything, that's not the kingdom of heaven.
Silaha yake maskini ni maombi.
The weapon of the poor are prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakitoa vyao vingi, naye mia yake anatoa kwa Mungu, akijua Mungu aliyewainua hawa, hata wamefika kwa makubwa, mimi nami ataniinua, maana yeye ni Mungu wa wanyonge.
When people give their much, he too gives his 100. Knowing that God who has uplifted these ones, they can even do great things. I too, he will exalt me, because he's God of the poor.
Ndio maana alimtuma Yesu mwanawe kuja kuinua wanyonge
That's why he sent Jesus, his son, to come for the poor,
na maskini kutoka jaani
and the poor from the dunghill,
na wanyonge kutoka mavumbini.
and the poor from the dust.
Basi lalapo utaona na usingizi wa amani, huna neno na mtu.
Now, whenever you sleep, you'll find that you are sleeping peacefully. You have nothing against another.
Haleluya.
Hallelujah.
Ko chini ya mti, ko chini ya makaratasi, lakini huna neno na mtu.
You are under a tree. You are in a polythene covered house, but you have nothing against another.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na Yakobo, Mungu wa mwanzilishi, utaona pale jaani pale na pale mavumbini pale anakuokoa, anakuinua.
Tomorrow, God, God of Abraham, Isaac, and Jacob, God of the founder, you find that in that dunghill and in that dust, he has exalted you.
Uone unapata kitu ambacho hakina deni na mtu, hakina mwingine ametoka machozi.
You find that you are getting something that you do not owe anyone. There is no one who has wept over it.
Umepata shamba lililo la haki, si mwingine amelia, si mwingine ametoka machozi.
You've gotten the land rightfully, not because someone else has wept, not because someone is shedding tears.
Hata ukawa navyo, jamii yako itakuja kaa shamba hilo, hawatakuwa na amani.
Even if you have them, your family will stay in that land and they will not have peace.
Umeachia jamii yako mateso ya milele na milele na milele.
You've left troubles to a generation forever and ever.
Wana, wajukuu, vitukuu na ukoo wote
Your children, your grandchildren, and all of them.
watakuja tafuta tulirogwa na nani sisi?
You come finding out who bewitched us.
Kumbe baba hakutenda haki, aliwaachia vingi kweli, lakini si vya haki.
Yet the father did not do righteousness. He left them much, but not righteously.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hakuwa mtu mwenye kuridhika.
He was not one who is contented.
So ujaliwe roho ya kuridhika.
So, be enabled the spirit of contentment.
Mtu atafute ufalme hang'ang'anii vya dunia hii, hang'ang'anii vya dunia hii.
One who is seeking for the kingdom is not scrambling for the worldly things.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wenye kuridhika.
That's why you should be here, people who are content.
Utakosa uaminifu, utende visivyo haki.
You will not be faithful and do unrighteousness.
Tusomee
Read for us
waraka wa Petro wa kwanza 5:6 uendelee.
First epistle of Peter.
Kuridhika, kuridhika.
Being content. Being content.
Na kwa sababu una roho ya kuridhika, Mungu atafanya makao ndani ya roho yako.
And once you have the spirit of contentment, God will make a dwelling in you.
Maana mtu mwenye kujichoma moyo wake, asiyeridhika, amejaa ghadhabu na hila nyingi na ujanja mwingi na maarifa mengi ya kujifaidisha.
Because one who gets bitter in his heart, who is not content, he's full of wrath and a lot of envy and a lot of cunningness and a lot of to benefit himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajali kuna jirani analia, hajali kuna jirani anafanya nini, ana huzuni, yeye mradi amepata.
He does not care there's a neighbor weeping. He does not care there's a neighbor weeping. He's sorrowful, provided he has gotten.
Hana roho ya kuridhika.
He has no spirit of contentment.
Na mtu mwenye roho sio ya kuridhika, ya tamaa ya mali ya dunia hii,
And one with a spirit that is not content and lust for the worldly things,
ni rahisi kutenda dhambi.
it's very easy to commit sin.
Hata kupoteza maisha ya mwingine yeye haoni ni hasara.
He does not feel anything, even killing another.
Hata hana hukumu hiyo kwanza.
He does not have even that condemnation.
Hana hukumu hiyo.
He does not feel condemned
Maana hana kuridhika.
because he is not content.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe Mkristo uliye na matumaini ya ufalme wa mbinguni,
But you are a Christian who has the hope for the kingdom of heaven.
ili usimtende Mungu dhambi, ujaliwe roho ya kuridhika.
For you not to commit sin to God, be enabled the spirit of contentment.
Jaliwe roho ya kuridhika.
Be enabled to have a spirit of contentment.
Haleluya.
Hallelujah.
Yenye furaha, kwa kufanikiwa kwa mwingine.
Rejoicing when others succeed.
Utafurahi kwa sababu unajua aliyemfanikisha yule, aliyeinua yule, aliyekuwa mnyonge kama mimi, ndiye huyo nimemwamini.
You rejoice because you know he who has prospered him, he who has exalted him, who was poor like me, is the same I'm believing in.
Unafurahi pamoja naye, una amani pamoja naye.
And you rejoice together with them. And you have peace together with him.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukijua aliyemuinua yule ataniinua na mimi naye.
Knowing he who has uplifted him will uplift me too.
Basi kesho utaona Bwana amekupa, utaona Bwana amekupa,
That is it. Tomorrow, you'll find that the Lord has given you.
utakupa roho ya kuridhika.
He will give you the spirit of contentment.
Roho ya kuridhika itakupa amani dunia hii.
The spirit of contentment will give you peace in this world.
Huna neno na mtu dunia hii, huna vita na mtu dunia hii.
You have nothing against another. You are not bitter against anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kesho Mungu atafanya makao ndani yako.
And tomorrow, God will make a dwelling in you.
Makao ya Mungu ni kwa wanadamu.
Because the fortress of God is in man.
Makao ya Mungu ni kwa mwanadamu.
The fortress of God is in man.
Ndani ya roho yako, ndani ya moyo wako ndio makao ya mwanadamu.
In your spirit. In your heart. Your heart is the fortress of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa roho ikiwa na vita na uchungu na kutoridhika na dhuluma,
So when your heart is beaten and not being content and oppression,
hata ukaimba,
even if you sing,
hata ukawa mshirika mkamilifu wa kanisa, lakini ndani yako hamna kuridhika, mmejaa dhuluma, mmejaa anasa,
even if you be a frequent member, but in you, there's no contentment. You are filled with oppression. You are filled with envy.
basi hakuna Mungu ndani yako.
Then there's no God in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko peke yako.
You are alone.
Tusomee mstari wa 6 tena hapa. Waraka wa Petro wa kwanza
First epistle of Peter,
mlango wa 5, 6 uendelee.
chapter 5, verse 6 downwards.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Humble yourselves, therefore, the mighty hand.
Mkono wa Mungu ni hodari.
The hand of God is mighty.
Pale mavumbini ulipo na pale jani ulipo, mkono wake ni hodari,
In the dust you are in, and in the dunghill you are, his hand is mighty. It will exalt you tomorrow.
utakuinua kesho. Mkono wake ni hodari, haushindwi kuinua, mradi una amani, unakuridhika, huchomeki moyo na maumivu mengi.
His hand is mighty. It cannot be defeated to uplift you, provided you have peace and you are contented.
Kwa nini?
You are not bitter in your heart.
Mbona mtu kama mimi nilale hapa niwe na makao haya?
Why? And many questions. A person like me, to sleep here, to have this kind of home.
Haya basi jiinue mwenyewe. Huwezi, utamtenda Mungu dhambi, utaiba.
Now uplift yourself. You cannot. You will commit sin to God. You will steal.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaua, utatenda yasiyo haki,
You will murder. You'll do unrighteousness.
utafanya madhara, maana wasema mtu kama mimi.
You'll do evil. Because you are saying a person like me.
Haleluya. Kwa nini nisiwe na mali kama?
Hallelujah. Why shouldn't I have this?
Kwa nini nisiwe na makao kama yale?
Why shouldn't I have such a home?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utamtenda Mungu dhambi.
So you'll commit sin to God.
Umesahau ya kwamba pale chini ulipo
You've forgotten that down there where you are, where there's no peace, a marriage without peace, but you are contented in your heart, knowing that the Lord is seeing me and he will save me from this life.
pasipo na amani, ndoa isiyo na amani, lakini unaridhika moyoni ukijua Bwana ananiona, ataniokoa na maisha haya. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona hakuna amani, ujue amani iko pale na kungoja.
When you see there's no peace, know that peace is on the way waiting for you.
Na ukiona mema yako tena, ujue tena mabaya yako yanaweza kuja kesho.
And when you see there's goodness, know that there's also evil. It might come tomorrow.
Lakini mtu aaminie Mungu,
But he who believes in God,
ubaya umekuja, changamoto zimekuja, kwa sababu anaamini Mungu,
when evil comes, challenges have come, because he believes in God.
utaona kesho amemvusha changamoto hizo,
You find that tomorrow he has crossed in the challenges, like Job was made to cross.
kama Ayubu alivyovushwa. Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki imekuja kwake, akawa radhi.
Tribulation has come to him. He was content.
Tupate mema kwa Mungu na mabaya tusipate?
Should we only get good and not evil?
Ayubu akaridhika.
Job was contented.
Mungu huinua tena hushusha.
God exalts and he abases.
Yeye aliyeniinua akanifanya kuwa juu, tena yeye ndiye amenishusha, tena anaweza kuniinua tena.
He who exalted me and made me to be set high is the one who has abased me. He can again exalt me.
Bwana aliye mkono wake hodari akajikabidhi kwake, akaridhika.
The Lord whose hand is mighty, he committed himself to him. He was contented.
Bwana wamenipa, Bwana wamechukua, jina lako litukuzwe.
The Lord, you gave me, the Lord you've taken, your name be glorified. And he was exalted again.
Akainuliwa tena huyo. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana amenipa, Bwana amechukua.
The Lord you gave, the Lord you've taken.
Hiyo ni roho ya kuridhika hiyo.
This is the spirit of contentment.
Maana mkono wake ni hodari.
Because his hand is mighty.
Aliamini mkono wake ni hodari.
I believe his hand is mighty.
Hata chini nilipo tena anaweza kuniinua tena.
Even down there where you are, he can still exalt me.
Maana nani anaweza kushindana na Mungu?
Because who can compete against God?
Akaridhika.
He was contented.
Kwa roho hiyo ya radhi ikamfanya aregeshewe marudufu.
Through that spirit of contentment, it made him to receive double fold.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He did not commit sin to God.
Kwa nini? Mbona?
Why? And has many questions.
Imekuweje?
How has it been?
Alijua mimi ni mwanadamu na niko chini ya mkono ulio hodari wa Mungu.
He knew I am human and I'm under the mighty hand of God.
Yeye hushusha tena huinua, yeye hufukarisha tena hutajirisha.
He abases and he exalts. He makes poor and he can make rich.
Kwa hivyo nijapokuwa fukara, tena yeye anaweza kunitajirisha kesho.
So though I be poor, he can make me rich tomorrow.
Akawa na amani, akawa radhi.
And he had peace and was contented.
Hakumtenda Mungu dhambi, hata anene makufuru.
He did not sin against God, even to speak blasphemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaregeshewa marudufu.
And it was restored to him double-fold.
Mkono wa Mungu ulio hodari ukarudi kumuinua Ayubu.
The mighty hand of God uplifted Job again.
Karegeshewa marudufu.
And it was restored to him double-fold.
Karegeshewa marudufu.
It was restored to him double-fold.
Ndio anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake.
That's why he says, humble yourself under the mighty hand of God, so that he may exalt you in due time.
Mwanadamu ni waangalie, je, changamoto zimekuja, vita hivi vimekuja, je, ni Mungu ananirudi?
A human being, you should observe. So challenges have come. These fights have come. Is it God reproving me?
Nijaribu au ni Mungu ananirudi?
Is it a temptation? Or it's God reproving me?
Mwenye kuridhika hamtendi Mungu dhambi.
One who is contented cannot commit sin to God.
Haleluya. Niko mavumbini.
Hallelujah. I'm in the dust.
Je, niko mavumbini maana nimetenda Mungu dhambi?
Am I in the dust because I've committed sin to God?
Maana Mungu anasema awapendao huwakemea tena akawarudia.
Because God says that he rebukes those he loves, and again he reproves them.
Kwa hivyo ujapoona kukemewa katika njia zako, katika biashara zako, tena kuna kurudiwa na Mungu.
So when you are rebuked in your ways and in your business, again, then you can be reproved. God can come back when you are contented.
Ukiwa na kuridhika. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na kuridhika kwamba Mungu ananipenda, yeye anasema awapendao huwakemea tena akawarudia, wakiwa radhi na kukemewa huko, wakijua mimi ni mwana.
When you have the contentment that God loves me, he says, those whom he loves, he rebukes them. And again he'll come back to them when they are contented with their rebuke, knowing that I'm a son.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeingia katika fedheha hizi, aidha ni Mungu ananirudi, hata haoni dhambi, anaomba Mungu nisamehe,
I've gotten to this dismay. Either God is reproving me, even if he has not sinned a sin, he says that God forgive me because I'm human, I'm a sinner.
maana mimi ni mwanadamu mwenye dhambi. Hata hahukumiki na kitu, anaomba kama mdhambi, Bwana nisamehe.
He's not even guilty of anything, but he knows that he's a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Hamtendi Mungu dhambi.
He does not commit sin to God.
Roho ya kuridhika, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika.
The spirit of contentment. The spirit of contentment. The spirit of contentment.
Ujapoona ubaya ujue wema unakungoja pale, lakini Mungu anakuangalia.
When you see evil, know that there's goodness, but God is looking at you.
Ujapoona changamoto, mema yako pale mbele.
When you see challenges, there's goodness ahead.
Penye ubaya wema huko unangoja, na penye wema tena ujue ubaya huko unaweza kuja kesho.
When you see evil, goodness at and when there's goodness, know that there's evil still.
Kilichoko ni kuridhika na kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi.
What is there is to be content and understanding the will of God.
Basi Ayubu akainuka tena, karegeshewa marudufu.
And Job was exalted, and it was restored to him double-fold.
Marudufu, hata wewe marudufu inakungoja.
Double-fold. Double-fold is waiting for you too.
Mbona unamtenda Mungu dhambi?
Why are you committing sin to God?
Maana mabaya yamekupata.
Because evil has befallen you.
Tumeombwa chini ya jua tuyaone.
You pray that you are put set on the stand.
Fedheha ziko, kufilisika kuko na kuinuka kuko.
There's dismay. Getting poor is there, and being exalted is there.
Maana mkono wa Mungu ni hodari.
Because the hand of God is mighty.
Pale pale huko chini, ukiutegemea mkono wake kwa kumwamini yeye Mungu katika Kristo Bwana wetu, na uwe radhi na usimtende Mungu dhambi, tena anakuinua tena.
Right there where you are down there. When you trust in his hand, by believing in him, God, Christ Jesus our Lord, and you be content, and you don't commit sin to God, he will exalt you again.
Maana yeye ni Mungu wa wanyonge, tena ni Mungu wa walio na nguvu.
God of the poor and his God of the rich.
Kwa hivyo ukiwa na nguvu tena ujue kuna kuwa mnyonge.
So when you are rich, know that you can also be poor.
Ukila na kushiba tena ujue kuna kuwa na njaa.
When you are eating and getting filled, know that there is going without food.
Mbona wewe unaamini mamoja?
Why do you believe in on only one side?
Haleluya.
Hallelujah.
Kivipi?
How?
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mnaweza kuchelewa mema mengi.
That's why you can be led to a lot, many goodness.
Lakini roho ya kuridhika, roho ya kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi.
By the spirit of contentment. The spirit of understanding the will of God.
Maana yake ni roho ya kuridhika.
That's the spirit of contentment.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuumwa kuko tena uzima huko.
Falling sick is there. And again, this wellness.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Tusomee tena hapa.
Read for us again.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Amen.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you. To him be glory and dominion forever and ever. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema Mungu mwenyewe hujishughulisha kwa ajili ya mambo yenu.
He says that God himself cares upon you.
Mbona wewe wajishughulisha mwenyewe?
Why do you care upon yourself?
Wajishughulisha mwenyewe kujitakia mema kwa njia isiyo ya haki.
You are caring upon yourself, wanting to get goodness through unrighteous ways, caring upon yourself, taking things that are unrighteous so that you can develop.
Wajishughulisha mwenyewe hata kuchukua visio vya haki ili uwe na maendeleo. Wajishughulisha mwenyewe, wachelewesha mkono wa Mungu kufanya kazi ndani yako.
You are caring upon yourself. You are delaying the mighty hand of God to work in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wasema mtu kama mimi nilale nyumba ya makaratasi.
Say a person like me to sleep in a polythene covered house.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikujishughulisha mwenyewe.
I did not care upon myself.
Tulikuwa tukijenga Nairobi, Dandora ile, wakati wa mjumbe, naambiwa aende ukajenga.
We could build in Nairobi, Dandora, during the time of the messenger. I'm told you go and build.
Ananipa nguvu za kwenda jenga.
And he gives me the strength to go and build.
Maana wandugu huko wametoa mpaka wamefika mahali
Because brethren there, they have given until now, they are exhausted.
akaamua kuwasaidia.
He decided to help them.
Rimba njoo, enda nunueni mbao.
Rimba, come, go, buy timber.
Mara nyingine ananiita kutoka huko.
At times he calls me.
Ameniita ghafla, njoo.
He has called me suddenly, you come.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sina shilingi iliyo yangu.
I don't have a shilling that is my own.
Lichapo kidogo ni cha jengo ya Mungu.
The little I have is for the construction.
Nawaambia Mashiniko, hebu shika hii.
Then
Kana Mashiniko na marehemu Nyakundi, marehemu Nyakundi, Daniel Dani, wote tulikuwa huko marehemu hao.
I give to Mashiniko and the elder. I was with them there.
Manuel Charo, Joshua Katana, tulikuwa wahubiri karibu 8 hapo.
Manuel Charo, Joshua Katana. We were about 8 preachers.
Tunajenga huko.
We were building.
Anasema kaeni huko.
I said, stay there.
Nimeambiwa njoo.
I've been told come. Okay.
Tikiti ninayo ya kwenda.
And I have the bus fare.
Lakini shilingi iliyo yangu sina.
But I don't have a shilling.
Nina watoto wanataka masukuma, matomato yako hapo.
I have children that need relish.
Dandora imejaa, debe moja ni shilingi 20, 30 unapata debe.
And buy a lot of it at 20 shillings.
50 unapata debe la viazi.
At 50 shillings, you get a bucket of potatoes or 100.
100. Lakini sina shilingi iliyo yangu.
I don't have a shilling of my own.
Natoka huko naja nyumbani, sina hata jani la sukuma.
I leave the place and come home. I don't have even relish.
Mama watoto ananiuliza, wewe umetoka Nairobi eh?
My wife asks me, have you come from Nairobi? Yes.
Dandora ile eh?
Dandora? Yes.
Anaijua maana huwa wanaenda kwa kwaya huko.
She knows Dandora because she used to go to the choir there.
Tajani huna.
So you don't have even any vegetable with you.
Sikuwa na shilingi iliyo yangu.
I did not have a shilling.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikujishughulisha mwenyewe.
I did not care upon myself.
Namwambia bambanya, hata kama ni chumvi tule nayo ugali.
I tell her, use salt. We eat with it.
Haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time.
Mbona wewe unaumia moyo wamtenda Mungu dhambi kwani?
Why are you hurting in your soul and committing sin?
Hata wala visivyo haki.
You are eating what is not yours.
Ndio juzi nikaonya madaraja hapa na wazee wao wa kanisa, mikutano yao ya kando kando isiyo ushirika na wahubiri, michango yao ya kando kando.
That's why recently I warned the church and their church elders having the side meetings that preachers are not aware of, and side contributions.
Ndio tukasema kupika mwisho wa mwezi kusimame kwanza,
That's why we say that cooking during the unity services to stop,
maana kumewapa madaraja loophole nyingi za kujiokoa humo ndani.
because it gave the loopholes to many church assistants to save themselves in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaingia dhambini maana wamekosa kuridhika.
They get to sin because they are not content.
Roho ya kuridhika.
Spirit of contentment.
Wasema mtu kama mimi, utachelewesha mema mengi, utalisha nyumba yako visivyo haki.
You see a person like me, you will be late to many good things. You will make your people feed on things that are not rightfully theirs.
Lakini heri wamngojeao Bwana, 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 watapata nguvu mpya.
But blessed are they who wait on the Lord. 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 They will get new strength.
Haleluya.
Hallelujah. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Heri wamngojeao Bwana,
Blessed are they who wait on the Lord.
watapata nguvu mpya.
They will get new strength.
Wenye roho ya kuridhika atakukweza kwa wakati wake.
Those with the spirit of contentment. He will exalt you in due time.
Utakuja pata vihalali ambavyo havina deni na mtu humo ndani, havina dhuluma na mtu humo ndani.
You will get what is lawfully yours, that you own no one. You've not oppressed anyone to get.
Utaachia uzao wako vitu visivyo na haki.
You will leave your generation things that you got lawfully.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wenye kuridhika.
Be people who are content.
Umeolewa, usitake kuinuka kwa haraka.
You are married. You don't want to be exalted just.
Mbona ndugu wewe tuna maisha haya?
Why do we have this kind of life?
Mbona ndugu wewe tuna maisha haya?
Why do we have this kind of life?
Aling'ang'ana apate mahari.
So he struggled to get dowry.
Sasa ameanza maisha, mmekuja pamoja, shikameni vichwa.
Now he's struggling. We've started life.
Mkae wawili, mia hii na mia hii, wacha tufanye hivi.
Sit and say, we have this 100 and this 100. Let's do this.
Lakini kwa nini wewe?
But why you?
Kama ulikuwa uko tayari kuoa, uliniolea nini?
If you are not ready to marry, why did you marry me?
Watu huoa wamejipanga, wewe hujajipanga.
People marry when they have planned themselves. So you had not planned yourself.
Alijipanga ndio akapata mahari,
He planned himself. That's why he got the dowry.
ili apate mwenzake wa kuwaza pamoja.
At least to get a companion they can think together.
Ile akili yake ya kuweza kujipanga, ile akili yake ya kuweza kujipanga, hata amepata mahari, sasa achanganye na yako sasa.
So that he can plan himself. The understanding of planning himself. He even got the dowry. Now you come together.
Mjipange pamoja sasa.
Then now you plan yourselves together.
Mia hii tule, hii tuweke angalau.
Let's spend 100 and let's save 100.
Tuanzishe biashara.
Then we start a business.
Tupate angaa kaploti mahali.
Or at least we save and get a piece of land somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa nini watu wana maendeleo, wewe una maendeleo?
But why? People have development, you have no progress with you.
Ulikuwa kama hujafikia kuoa, unaoa nini?
If you are not ready to marry, why did you marry?
Alikuwa amefikia wa kuoa.
He was ready to marry.
Haleluya.
Hallelujah.
Ametafuta msaidizi
He has looked for a helper
ili sasa ile akili yake alionayo ya kujiwekea akiba hata akapata mahari, sasa ndio muungane, ndio maendeleo yake sasa.
so that the knowledge he has of saving until he got the dowry. Now you have to work jointly. Then now you develop together.
Alikuwa ajiendeleze, huo maendeleo yatunzwe na nani?
He could not develop who will take care of whatever you will get.
Sasa amepata mtu wa kutunza hayo maendeleo.
So he has gotten someone who can take care.
Kuku ikiweko, yuko mtu wa kuipa tembe za mahindi,
When there is chicken, there is someone who can give the feeds to it
maana yuko nyumbani.
because she's at home.
Ilikuwa aweke kuku na yeye anashinda vibaruani, atakayeziangalia kuku ni nani?
She could not keep chicken because she goes for casual work. Who will take care of the chicken?
Haleluya. Sasa umekuja, kuku zitakuja, kufuga kutakuja.
Hallelujah. So you've come, chicken will come. Poultry keeping will come.
Haleluya. Maana mwenye kuzilisha, kuzitunza na kuzipatia wiswa ni wewe.
Hallelujah. Because the one who can feed the chicken is you.
Amen.
Amen.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake, maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu.
Humble yourselves under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time. Because he cares. He cares for you.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa maana mshtaki wenu Ibilisi yeye ananguruma kama simba akizunguka atafute kumeza mtu.
Be sober and be vigilant, because your adversary, the devil, as a roaring lion, walketh about seeking for someone to devour.
Ngao ni imani na kuridhika.
The shield is to be content.
Na Mungu wa neema yote Aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo Yesu.
And God He who called you to get into his glory, eternal glory by Christ Jesus, the way is Jesus.
Njia ni Yesu. Kuingia katika utukufu wa Mungu, njia ni Bwana Yesu.
To get the glory of God, is the one who prays to us to the Father.
Yeye ndiye anayetuombea kwa Baba. Umwamini yeye aliye njia na kweli na uzima.
Believe in him who is the way.
Utii anavyokuagiza, utubu dhambi zako anavyokuagiza na kuacha, yeye anatuombea kwa Baba.
You obey what he commands you, and you repent your sins as he commands you, and forsake. He prays to us to the Father.
Anasema yeye mwenyewe atawategemeza, atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
He says that he himself will perfect you, and establish you, and strengthen you,
Maana uwezo wa kutia nguvu una yeye Jehova Mungu wa, maana uwezo una yeye
because their power and the glory is with him, Jehovah, God of. The power is with him
milele na milele.
forever and ever.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Mbona wewe umia roho?
Why do you suffer in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ya kuridhika.
A spirit of contentment.
Mtu kama mimi na mtu kama mimi na mtu kama mimi, umeajiriwa kazi.
A person like me, and a person like me, a person like me. You are employed.
Mtu kama mimi, madaraka yale ni yangu.
A person like me, this is my position.
Hujafikia cheo, tulia.
You've not yet attained that rank, be settled.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujafikia kuwa na maendeleo kama wengine, tulia.
You are not able to have development like others, be settled.
Utaingia kwa mikopo mikubwa mikubwa, maana wajitakia maendeleo.
You get into loans because you want development.
Kesho uone umeingia kwa tanzi ambayo hungeingia.
Tomorrow you find that you've gotten into a snare you cannot come out of.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huna kumngoja Bwana, huna roho ya kuridhika.
Because you cannot wait on the Lord. You don't have a spirit of contentment.
Lakini anasema wenye kuridhika utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa.
But he says those who are content, godliness together with contentment is great gain.
Maana duniani hatukuja na kitu wala hatutatoka na kitu.
Because the earth, we came with nothing and we live with nothing.
Una fedha zote duniani, hutatoka na kitu.
You have all the money in the world. You will not go with anything.
Una mashamba yote duniani, hutatoka na kitu.
You own all pieces of land. You will not go with anything.
Ulikuja tupu, nilikuja tupu, nitarudi tupu.
You came empty. I came empty. We'll go back empty.
Vyote vitabaki hapa.
Everything will remain here.
Basi uwe navyo vya halali,
So you should have them, but you've gotten them rightfully, not through oppression.
si kwa dhuluma, mwingine atoke machozi.
Someone is weeping.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaachia uzao wako hukumu.
You are leaving condemnation unto your generation.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wa kuridhika.
That's why you should be here, people who are content.
Muwe humu watu wa kuridhika.
Be here, people who are content.
Muwe humu watu wa kuridhika.
Be here, people who are content.
Una watoto wako kombokombo, tulia.
You have crooked children, be settled.
Aliyekupa watoto ni Mungu.
He who gave you children is God.
Amini ya kwamba aliyenipa watoto ni Mungu, tena yeye ndiye awezaye kuokoa kombo zao hizi.
Believe that he who gave me children is God. Again, is the one who can save their crookedness.
Jikabidhi kwake yeye, ukijua ya kwamba Mungu wewe ndio ulinipa watoto, na wewe unasema utaokoa mtu na nyumba yake.
Commit yourself to him, knowing that is the God, it's you who gave me children. And you say that you'll save one with his house.
Waokoe na kombo zao hizi.
Save them from their crookedness.
Usiseme mtu kama mimi tena mwanangu awe kombo namna ile.
Don't say a person like me and my child to be this crooked.
Watu wanasemaje? Watu wanasemaje?
What are people saying?
Mungu anakupitisha kwa hayo, umwamini yeye, kesho atawaokoa, hawatapotea.
God is making you go through that. Believe in him. Tomorrow he will save them. They will not perish.
Anasema nitakuokoa na nyumba yako.
He says he will save you together with your house.
Lakini wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi niwe na mwana kombo vile.
But you say a person like me and a person like me to have a crooked child like this.
Oh, sasa awe wanani? Maana yuko kombo.
Okay, so who should that child belong to?
Kiburi.
Pride.
Lakini kuridhika, kujua Mungu anayaona kombo za wanangu, Mungu anaziona kombo za mwana yule anaziona, ukaidi wa mwana yule anauona.
But be content. Knowing that God is seeing all this, the crookedness of your children, God is seeing. The crookedness of the children, God is seeing. The obstinance of that child, he is seeing.
Pengine Mungu amemweka hivyo, kesho aje amuokoe.
Maybe God has made him that way so that he may save him tomorrow when you are settled in God and you believe in him and not commit sin.
Unapotulia kwa Mungu na kumwamini yeye na kutotenda dhambi, wewe unamlani kwenda zako kabisa, wewe
But you are cursing him, go your way.
hukutoka tumboni mwangu, unaniaibisha kwa nini?
You did not come out of my womb. Why are you ashaming me?
Oh, wewe hutaki aibu, na Mungu ameruhusu ikupate.
So you don't want the shame, and it's God who has allowed it to happen.
Tena najua anaweza kuiondoa aibu hiyo, lakini je, ataridhika?
And he's the one who can take away the shame. But will you be content?
Hata nitenda dhambi?
Commit sin?
Haleluya.
Hallelujah.
Waona fedheha hata kutembea katikati ya majirani, maana kuna fedheha nyumbani mwako.
You feel ashamed to walk with the neighbors because there's some shame.
Wacha wacheke, wacha wadharau, jikabidhi kwa yeye, ridhika.
Let them laugh. Let them despise. Commit yourself to him. Be content.
Mungu, unaona fedheha zangu, unaona changamoto zangu, nisamehe Bwana Mungu wa.
God, you see this shame. God, you are seeing these challenges. Forgive me, God, off.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona Mungu mwenyewe anakutengeneza, anakuegemeza, anainua, anakuokoa.
Tomorrow you'll find God himself has perfected you, and he has established you, and he has uplifted you, and he saved you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili mataifa wamtukuze Mungu, kwamba kweli kumtegemea Mungu,
So that the Gentiles may that truly trusting in God, hallelujah, trusting in God
haleluya, kumtegemea Mungu ni faida kubwa.
is great gain.
Alivyokuwa jirani yule,
The way that neighbor was,
angedhuru watoto,
he could hurt the children, he could even murder them because they are shaming her.
hata angechinja, maana wanamwaibisha. Lakini alinyamaza kana kwamba hata hakuna kitu nyumbani mwake.
But he was quiet as if there was nothing.
Kumbe alikuwa anamwamini Mungu.
So he was believing in God.
Unajua hata kunyamaza, shetani ameleta fedheha maishani mwako na changamoto nyingi,
You know, even silence, the devil has brought shame in your life, a lot of challenges,
lakini anakuangalia.
but he's beholding you.
Pepo anakuangalia, ni adui huyo.
He's beholding you.
Anakuangalia atafanyaje.
He's beholding you. What will you do?
Akikuona wanena mengi anajua ehe.
When he sees you are sprouting, he knows, okay.
Lakini akiona umenyamaza, unaamini Mungu ategemezaye wanadamu, ambaye mkono wake ni hodari, hatafanana kama huna shida hizo.
But when he sees that you are settled, you are believing in God who perfects man, whose hand is mighty. It appears you don't have those problems.
Anashindwa, anajua sijui mtu yule anawazaje.
He's deceiving himself. I don't know what he's thinking.
Shetani anashindwa.
The devil is confused.
Haleluya.
Hallelujah.
Adui wako anashindwa, sijui kumtukana kote na yeye amenyamaza,
Your adversary is confused. All the insults, and he's just quiet.
kumtendea kote mafidhuli yeye amenyamaza.
All the ill I did to him, he's just quiet.
Sasa hajui wewe una mpango gani.
So he does not know what you are planning.
Kumbe umemwamini Mungu ambaye mkono wake ni hodari, unamwamini yeye na huna vita na mtu hapa moyoni, una amani hata wale wanaokutendea dhuluma.
Yet you are believing in God, whose hand is mighty. You are believing in him, and you have no fights against him. You have peace even with those who are oppressing you.
Umemwamini yeye ainuaye mnyonge kutoka mavumbini.
You are believing in him who uplifts the poor from the dust.
Mtetezi wa wanyonge ni Mungu wa mtetezi wa wanyonge kujikabidhi kwake, anayetengeneza na kutegemeza watu wake ni Mungu katika Kristo Bwana wetu.
He who defends the poor is God of the defender of the poor. When you commit yourself to him, he who perfects and establishes people is God in Christ Jesus our Lord.
Uweza una yeye na ukuu na enzi tangu milele na sasa na hata milele.
The power is with him, and the dominion and the glory forever, even now and forever.
Atakutegemeza.
He will establish you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jiegemezeni kwake yeye, Mungu wa mwanzilishi, ni Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo.
Depend on him, God of the founder. He's God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Haleluya.
Hallelujah.
Ambaye huinua wanyonge kutoka mavumbini.
Who exalts the poor from the dust.
Tusomee Zaburi 113 mstari wa 7
Read for us Psalms 113, verse 7
mpaka 8.
to 8.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
He raiseth up the poor out of the dust and lifteth the needy out of the dunghill, that he may set him with princes, even with the princes of his people.
9 anasemaje tena?
What does it say? Verse 9.
Weka nyumbani mwanamke aliyetasa, awe mama ya watoto wenye furaha.
He maketh the barren woman to keep house and to be a joyful mother of children.
Basi.
That is it.
Haleluya.
Hallelujah.
Huinua mnyonge kutoka mavumbini.
He raiseth up the poor out of the dust.
Umunyonge uko mavumbini, huna mbele wala nyuma, una maisha ya fedheha.
You are poor. You are in the dust. You are destitute. You have a shameful life.
Ujue Mungu yuko ainuaye, mkono wake ni mkuu.
Know that there is God who lifts. His hand is mighty.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwamini yeye.
Believe in him.
Una maisha yale, ridhika na roho ya kuridhika, ukijua Mungu ananiona, yeye ainuaye wanyonge, aliyeinua wale na akainua wale na akainua yule, ni yeye yule nimwaminie mimi.
You have that life. Be content. The spirit of contentment. Knowing that God is seeing me. He who uplifts the poor. He who exalted them and exalted those and exalted him is the same I believe in.
Mungu nisamehe, uniokoe.
God forgive me,
Tubu dhambi na kuacha.
repenting sins and forsaking,
Tafuta kuwa na moyo safi, amani na watu wote.
seeking to have a pure heart, peace with all.
Kesho Mungu mwenyewe atengenezaye wanadamu
Tomorrow, God himself who perfects men
ataonekana maishani mwako.
will be seen in your life. He will be seen in your life.
Ataonekana maishani mwako. Ataonekana maishani mwako.
He will be seen in your life.
Ataonekana maishani mwako.
He will be seen in your life.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Roho ya kuridhika.
The spirit of contentment.
Umeajiriwa kazi, utapanda cheo, tulia.
You are employed, you are not yet been promoted, be settled.
Ni kazi umeandikwa, si haki yako, tulia.
Not that position.
Mshahara haujafikia ule wa hadhi ya cheo chako, tulia.
The salary does not match your position, you be settled.
Ukijua Mungu aliyeniweka hapa, tena yeye huinua wanyonge.
Knowing God has set me here, and again he uplifts the poor.
Kwa uchache wako ule, tii Mungu, tumika, tii Mungu anavyokuagiza na kuridhika, ukimshukuru Mungu.
With your little, obey God. Serve. Obey as God commands you, and be content. Thanking God.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyenifikisha hapa si pale kweli kwa cheo changu, lakini nashukuru napata riziki na sadaka, naweza pata mkate wa watoto.
He who has enabled me to reach here, it's not my position, but I'm grateful I'm getting something. And alms.
Asante Mungu wa Mungu.
I can get bread for my children. Thank you, God.
Nakushukuru kwa kunipa kibarua.
I thank you for giving me this casual work.
Asante. Maana yuko mwingine analala njaa, wewe unapata mkate.
Thank you. Because there is one who is going without food, yet you can afford bread.
Fanya kazi ya bosi yule kwa uaminifu.
Do the boss work with faithfulness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho Mungu mwenyewe kwa uaminifu
Tomorrow, God himself, with the faithfulness and faith, you find that tomorrow you are promoted
na imani utaona kesho umepanda pale. Maana yeye hupandisha kwa wakati wake.
because he uplifts in his due time.
Mwenyenyekea atakukweza kwa wakati wake.
When you humble yourself, he exalts you in due time.
Mwenyenyekea atakukweza kwa wakati wake.
Humble yourself, he will exalt you in due time.
Mwenyenyekea atakukweza kwa wakati wake.
Humble yourself, he will exalt you in due time.
Majikweza wenyewe, majikweza wenyewe, majikweza wenyewe ndio mnachelewesha Mungu.
You are exalting yourself. You are exalting yourselves. You are exalting yourselves. That's why you are delaying God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jikabidhini mikononi mwa Mungu.
Commit yourselves to God.
Mkono wake ni hodari.
His hand is mighty.
Mwamini yeye, mtumikie kwa uchache, kwa wingi, ukijua yeye ndiye huegemeza mwanadamu, hutengeneza mwanadamu ili yeye atukuzwe.
Believe in him. Serve him with a little or much, knowing that he's the one who perfects man. He's the one who perfects man, so that he may be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona kule watu walikofika nao utafika.
Tomorrow you'll find where people have reached, you too will reach.
Utaona umefika huko kwa nyumba nzuri, kwa mashamba.
You'll find that you've reached in a good house, in having land.
Amen.
Amen.
Kwa amani nyumbani.
In peace at home.
Ilikuwa hakuna amani, hukumtenda Mungu dhambi ukaleta vita nyumbani.
Because when there was no peace, you did not commit sin to God and have fights at home.
Ulimwamini Mungu aliyenipa mume, aliyenipa mke,
You believed in God. He who gave me a husband, he who gave me a wife, will save me.
ataniokoa. Ndio mimi tukawa na manyonge mengi, madhaifu mengi, magonjwa, tabu.
That's why we had so many weaknesses, a lot of infirmities and problems.
Lakini kiangalia hivi, Mungu anasema apataye mke amepata kitu chema.
But when I look at it, God says that he who finds a wife finds a good thing.
Udhaifu kila mahali, watoto, mimi mwenyewe, dada.
Weaknesses everywhere. In my children, myself, my wife. Okay.
Nilikuwa niufike mahali useme nilirogwa na mchawi akafa.
You could have reached a point and say that I was bewitched and the witch died.
Kumbe hayo yote Bwana Mungu wa baba missionary, dhiki hizo, mashaka hayo na tabu hizo kila kona, nikaamini Bwana hakuniita kufa na magonjwa ya laana.
All that, God of the founder father, in all those tribulations and afflictions everywhere, I believed God did not call me to die with these diseases.
Nikawa nikijifariji mwenyewe nikisoma Zaburi 128, yeye amchaye Bwana atakuwa heri na kwake kwema.
I could comfort myself when I read Psalm 128, that he who fears the Lord will be blessed.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
The wife will be like a fruitful vine.
Tabu ya mikono yako hakika utaila.
The labor of your hands you will eat.
Kweli una fedheha kweli, una kutofaulu kweli, lakini kwa uchache wako utabike kutenda mapenzi ya Mungu.
So you have shame, you have a lot of unsuccess, but with the little, commit yourself to do the will of God.
Anasema tabu ya mikono yako utaila.
He says, the labor of your hands you will eat.
Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, na wanao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako.
Your wife will be like a fruitful vine by the sides of the house. And your children will be like live olive plants round about your table.
Sasa watazunguka meza, watakuwa wanafanya nini?
Now they'll be round about the table. What will they be doing?
Sina meza, nikaamini nitapata meza.
So I did not have a table. I believe they'll get a table.
Sasa wamezunguka meza, watakuwa wamesimama, nikaamini nitapata viti.
They'll be round about the table. Will they be standing? I believe they'll get the seats.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watakuwa wamekaa mezani, watakuwa wanafanya nini?
And they'll be round about the table. What will they be doing?
Kutakuwa na chakula.
There will be food.
Leo nimepata uwezo, unaweza lima nusu eka nikapata mahindi yangu.
Today, I've gotten the power. I can till even half an acre and get my maize.
Hata nimelima huko, nimelima huko.
I've even cultivated in different areas.
Tunaomba Mungu mvua vile inavyoendelea iendelee ya chakula.
We are praying to God that He may continue bringing the rain so that we get food.
Mchungaji alisema tokeni hapa, endeni mkalime huko. Mashauri kila siku.
Mchungaji said that, come out of here, go and cultivate.
Niko bara nilipokuja, dada akanambia, mke wangu nimeshika kuna mashamba hapa Mgoya.
I was up country when I came. My wife told me that I've gotten some pieces of land in Mugoya.
Shamba nguvu, utalima utatoka wapi?
A piece of land, where will you have the capability to till?
Sema tutalima.
He said, we will till.
Umeshika shamba wewe. Umeshika shamba.
So you've gotten a piece of land.
Mimi kwangu naona ni mlima.
To me, I feel it's a very heavy task.
Kumbe nimepata msaidizi.
Yet I had gotten a helper.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema twende tukaone.
She said, let's go and see.
Haya twende.
Let's go.
Pori.
A bush.
Tena wamewekeana mpaka.
And And they even have put a boundary
Na mama wa Shume, the driver wetu Shume na mama Yodi wamewekea, basi yeye ameshika kukubwa.
with our driver Shume, Mama Yodi. So she had gotten the bigger piece.
Anasema mpaka wangu umeenda mpaka kule huko.
She said, my boundary is from this end to that end.
Namwambia ni kubwa mno.
It's too big.
Anasema pale tutalima.
She says, no, we will till this.
Mke ni msaidizi.
Our wife is a helper.
Anasema tutalima.
She says, we'll till this.
Utalima na mimi mara nimekuja nimeenda.
We will till, and at times I'm here, at times I'm gone.
Anasema tutalima, tutalima, tutalima.
No, we will till, we will till.
Anashinda porini na kurudi.
She stays there all day.
Tukapata Mlandi.
Then we got Mlandi.
Mlandi amefanya kazi.
Mlandi did a lot of work.
Mungu ambariki kijana.
May God bless Mlandi.
Alikuja kwangu hana mbele wala nyuma.
He came to my home so destitute.
Akasema mimi nitaishi huko.
Says, I'll be living there.
Nipeni chakula tu.
Just give me food.
Porini kule kwenye na akakaa huko.
In that bush, and he stayed there.
Porini mwana wa watu anasema niko hapa.
Someone stand in the bush, I will be slashing.
Nitafyeka, nitafyeka. Ukienda kumwangalia yuko.
When you go visiting him, he's there.
Mwisho tukapata nguvu kwa maombi ya mtumishi wa Mungu mchungaji.
At the end, we got the capability through the power of the man of God, Mchungaji, because I know he was praying.
Maana najua alikuwa anaomba. Nimewaambia watu wakalime watapata wapi?
I told people to till. Where will they get?
Tukapata nguvu, tukafyeka eka moja.
We got the ability and we slashed 1 acre.
Tukapata nguvu, tukaweka vibarua kang'oa visiki.
We put the casual laborers and they uprooted those stumps.
Tukapata nguvu, tukatia trakta.
We got the power and we put the tractor.
Na ni pori ambayo limekaa miaka halilimwi.
And it was a bush that had stayed for a long time not being tilled.
Mahindi yakatokezea kama bara.
Then now the maize grew up.
Tukaongeza eka nyingine na eka nyingine.
We added another acre and another acre.
Ndio tufungiwe kulima mwaka huo.
For it to be stopped from continuing to till that year, we harvested a lot of maize.
Tulivuna mahindi mengi karibu yaozee nyumbani pale.
They were about even to rot at home.
Mwaka huo mama mwanzishi hakuenda Kitale.
That year, the founder mother did not go to Kitale.
Mchungaji hakuenda mwaka huo.
The man of God, Mchungaji, did not go.
Akaniambia tukae na wewe hapa.
Say that, let me stay with you here.
Wacha wengine waende.
Let others go.
Mama mwanzishi akasema mahindi mmevuna mmeyaweka wapi?
The founder mother said that you've harvested. Where have you kept the maize?
Maana dada ni mwanakwaya, mimi nami ni mwimbaji.
Because my wife is a choir member and I am a song leader.
Tumeyarundika ndani ya nyumba yetu kale Imani House.
In our small house, in that Imani house,
Tumejaza room imejaa na hayajakauka kamili.
we've heaped the whole room filled. They are not yet well dried.
Ukigusa hivi ni mvuke.
When you touch, there's some kind of vapor coming out.
Haya, mwenda mkutanoni mmeyaweka wapi? Ndani ya nyumba tutakujaanika tukitoka.
You are going for the crusade. Where have you put the maize?
Akanambia hamtapata kitu.
He said, you will not find anything.
Ikawa ni Mungu vile ameongoza mchungaji nisiende, dada yeye akaenda.
It was God the way he was guiding Mchungaji so that I don't go, my wife to go.
Basi na watoto tukayatoa nje na mlango, tukayatoa huko nje.
I with the children, we took the maize out for the maize to dry.
Haleluya.
Hallelujah.
Yakapata jua, yakapata jua.
And the maize dried.
Alipokuja dada tukaambua, tulipata karibu gunia 30 na
When my wife came, we got about 30 plus bags.
tukatoa kwa kanisa, kwani sisi tunakula gunia 30.
We offered some to the church. Can we consume 30 bags?
Tukaweka akiba kidogo,
And we stored some.
tukaleta kanisani na kubariki wengine.
And we brought to the church and blessed others.
Amen.
Amen.
Kutoka siku hiyo imani na nguvu ya kulima ikaja kwa kusikiza nabii mchungaji Musa hivi.
From that day, the faith and the ability to cultivate came by listening to the prophet Mchungaji.
Yeyote aliyepokea unabii wake leo hata hasikii kulala, nasikia kulima.
Whosoever received him, his prophecy, they does not even feel like sleeping, you feel like cultivating.
Lakini aliyeona ni masumbufu, utaona hata leo uwezo huna.
But one who felt that that is left, you find that you don't even have that ability.
Nami nikasaidiwa na dada, akanitia morali, nami nikaingia humo.
And I was helped by my wife. She encouraged me and I got into it.
Mpaka leo tumekuwa wakulima.
Even today we are now farmers.
Amen.
Amen.
Mvua ikinyesha tu vizuri kabisa,
When the rain just rains properly,
mkulima mwenda pwani toki mkono mtupu.
one who goes to the seashore cannot come out empty.
Hatukosi debe, tunaficha mahali.
Fail to have at least a bucket.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyepokea lakini aliyeongozeka, lakini aliyeona anasumbuliwa, alisema sitaki mashauri hapa, nyote shambani.
He who received, who received the guidance, but one who felt that he was being troubled, said, I don't want people here for counseling. All of you go to the farms.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyepokea, aliyeongozeka, uwezo ulikuja wa kulima mpaka kesho.
Whoever received, he got the power to till to the future.
Roho ya kuridhika.
The spirit of being content.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo waraka wa Petro tumalize. Roho ya kuridhika, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Read First Peter. Humble yourselves under the mighty hand of, the meaning is the spirit of contentment.
Maana yake roho ya kuridhika. Tusomee hapo
Read for us.
5:6, waraka wa kwanza wa Petro 5:6 kuendelea.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yatatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Na Mungu wa neema yote, aliyewaita kuingia katika utukufu wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you. Be sober, be vigilant, because your adversary the devil, as a roaring lion, walketh about, seeking whom he may devour. Whom resist steadfast in the faith, knowing that the same afflictions are accomplished in your brethren that are in the world. But the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a while, make you perfect, establish, strengthen, settle you. To him be glory and dominion forever and ever. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuteseka kuko, mateso yako, lakini anasema ni ya muda.
There is suffering. Suffering is there, but he says for a while.
Fedheha ziko lakini za muda.
There's dismay, but for a while.
Kuumwa kuko lakini ni kwa muda.
Falling sick there, but for a while.
Fedheha zikija ujue kuna utukufu uko pale unakungoja.
When dismay, when shame comes, know there's glory ahead.
Huzuni ikija jua kuna amani iko pale mbele, Mungu anakungoja.
When sorrow comes, know that there's peace ahead.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufilisika kukija ujue kuna kuinuka kuko pale mbele.
When bankruptcy comes, know that there's getting rich.
Mungu anakuangalia katika kuteseka kule na katika fedheha ile.
God is beholding you. In this suffering and in this shame,
Je, unamwamini yeye?
do you believe in him?
Umejikabidhi chini ya mkono wake ulio hodari?
Have you committed yourself under his mighty hand?
Naelewa mapenzi yake ya Mungu?
Do you understand the will of God?
Kama Ayubu aliposema, Bwana umenipa na wewe umechukua, jina lako litukuzwe.
As Job said, God, you gave unto me, and you've taken, let your name be glorified.
Huko ni kuwa radhi, roho ya kuridhika.
That's being content. The spirit of contentment.
Haleluya. Roho ya kuridhika.
Hallelujah. The spirit of contentment.
Tauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa sana.
Godliness together with contentment is great gain.
Lakini wao watakao kuwa na mali ya dunia hii hujichoma maumivu mengi, maumivu mengi.
But those who want the worldly things, they hurt themselves.
Ndio utaona ndugu makanisani wamejaa uchungu mwingi
So you will find that brethren in churches are filled with bitterness.
kwa kutoridhika. Hawaoni kwamba wameokoka.
For not being contented, they don't see they'll be saved.
Hata wana baraka nyingi hawazioni kwamba Mungu amefanya kazi.
They have many blessings, but they don't see that God of the found has worked.
Ndio maana wamekata tamaa.
That's why they have despaired.
Wengi wamejaa manunguniko.
Many are filled with murmuring.
Wana biashara hawana radhi nazo, maana wameingiwa na shetani roho ya kutoridhika.
They have businesses they are not content with. Because the devil has come into them and they don't have the spirit of contentment.
Wanaona mimi ningekuwa na biashara kubwa, lakini kila nifanyalo halifanikiwi.
They feel I should be having a bigger business. Whatever I do does not prosper.
100 amepata, haoni ni amepewa mbegu apande.
He has been gotten 100, he does not feel that's a seed to sow.
Amen.
Amen.
Amepata 500, anawaza 1000, ningekuwa na 10,000.
He has gotten 500. He's thinking I should be having 10,000.
Hiyo 500 kuna mbegu hapo ndani na chakula chako, kuna zaka hapo ndani, kuna shukurani hapo ndani, tena kuna chakula chako.
The 500, there is tithes in that. There is thanksgiving in that. And again, there is your bread.
Mwenye kuridhika anaona hivi.
Him who is content sees that.
Utaona ni 500, lakini humo ndani anaridhika, ana amani, anajua 1000 kesho itakuja, maana Mungu ndiye ainuaye.
You'll find that 500, but he is content and has peace. He knows 1,000 will come tomorrow because it's God who exalts.
Hiyo 500 mwenye kuridhika ataona zaka iko humo, tena shukurani iko humo, na sadaka iko humo, hata mtenda Mungu dhambi.
The 500, him who is contented will know there's tithe and there's thanksgiving and their alms. He will not commit sin to God.
Lakini asiyeridhika atakula vyote.
But him who is not contented he will eat everything.
Anakuja mashauri, mimi na mashaka sana.
He comes for counseling. I have so many tribulations.
Una mashaka wewe?
So you have tribulations?
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu asiye na kuridhika Ni rahisi kusahau wema Mungu amefanya, na wengi wamesahau wema amefanya.
One who is not content It's easy to forget the goodness God has done to him. And many have forgotten the goodness of God.
Haoni maisha alionayo ni Mungu amwanzishi ndani mwake.
He does not see that the life he has is God.
Alikuwa fukara, alikuwa hana mbele wala nyuma, lakini kwa sababu haridhiki anasema mimi ni wa tabu.
He was poor, he was totally destitute. But because he's not content, he feels that I'm full of problems.
Kwa sababu unakiri tabu, tabu zitakuja.
Because you are confessing problems, problems will come.
Lakini ukiwa na roho ya kuridhika itakupa kuwa na shukurani saa yote, shukurani, shukurani.
But when you have a spirit of contentment, it will make you to have gratitude all the time. You will be grateful.
Utaona unamshukuru Mungu kwa kichache ulicho nacho.
You find that you are thanking God with the little you have.
Mtu mwenye roho ya kuridhika anakushukuru Mungu.
One with the spirit of contentment and thanking God.
Kila wema kidogo anamshukuru yeye.
Every little goodness, he thanks God.
Kesho utaona Bwana amekuinua.
Tomorrow you'll find that God has exalted you.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe mtu wa kuridhika au unamtenda Mungu dhambi na maumivu mengi na kujichoma na uchungu mwingi?
Are you one who is contented, or you are committing sin to God with a lot of hurting, piercing yourself with sorrow?
Utakuwa na vitu visivyo vya halali nyumbani mwako.
You'll have things that you've not obtained rightfully.
Ungevipata kwa wakati wake, umejitakia.
You could have gotten them in due time, but you've wished yourself.
Umejitakia madaraka ambayo Mungu hajayapanga yakufikie.
You wished yourself a position that God had planned that they will reach you.
Utajaa uchungu na vita.
You'll be filled with bitterness and fights.
Na waomba tusimame.
I request that you stand.
Roho hiyo ni silaha kubwa sana, silaha kubwa.
That spirit is a great weapon.
Roho ya kuridhika ni silaha kubwa.
The spirit of contentment is a great weapon.
Mwambie Bwana, nijalie roho hiyo ya kuridhika na maisha ambayo umenipa kuishi kwayo.
Tell the Lord, enable me to have the spirit of contentment with the life you've given me.
Si kwamba ufurahie mateso, lakini ajapokuja unajua yote Mungu anayaona hayo.
Not that you rejoice over suffering, but if they come, you know God is seeing all this.
Unamuomba yeye.
You pray unto him.
Chuo kinasema maskini huyu alimuita Mungu na Bwana akasikia kilio chake.
The Bible says this poor called on God, and the Lord heard her cry.
Mwenye roho ya kuridhika silaha yake ni kumuomba Bwana.
All the spirit of contentment, all the time you pray to God.
Hanunguniki mtu, halaumu mtu.
He does not murmur against them. He does not blame people.
Kesho utamuona Mungu ameonekana maishani mwake.
Tomorrow you'll find God has been seen in his life.
Tufunge macho.
Let's close our eyes.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umedhihirika kwetu siku nyingi, tuna mema mengi umefanya, lakini watu wao kukosa kuridhika wamejaa uchungu na kujichoma mioyo na kukosa shukurani, na maisha walio nayo ni utukufu wako Bwana. Ulitukuta katika hali duni, fedheha nyingi, lakini kwa ufunuo uliompa baba missionary kwamba masumbufu ya mwanadamu ni laana zake, tuna maisha yaliyo utukufu wako, lakini shetani ametia kutoridhika katika maisha ya wengi. Leo wamekosa uaminifu mijini mwao, kwa wake zao, kwa waume zao. Bwana samehe, ponya, umjalie kila mmoja anayekuja jioni ya leo roho ya kuridhika, kuridhika na alivyo navyo na maisha ambayo umempa kuishi ndani yake, akiwa radhi kama Ayubu na hakukutenda dhambi. Bwana umenipa, umechukua. Bwana unainua, unashusha, mwisho ulimuinua. Kuumbike roho ya kuridhika ili awe mtu wa shukurani na kukupa wewe utukufu siku zote za maisha yake. Sante Bwana kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, muombe Bwana popote pale ulipo.
Brethren, pray unto God wherever you are.
Una kazi ng'ambo huko lakini huridhiki.
You have a job abroad, but you are not content.
Utaona hiyo kazi huifanyi kwa kuridhisha tajiri, huku unadai mimi ningepanda madaraka, lakini kwa kutoridhika utakuwa na visingizio vingi.
You are not doing the job to please the boss. You are saying that you should have been given this position. But for not being content, there will be many things spoken about you.
Waona sitendewi haki.
You find that things are not done to you rightfully.
Hivyo tajiri hapendezwi, na yeye ndiye huinua mwanadamu, yeye ndiye mwenye uwezo wa kukuongeza, lakini anaona kwa sababu umekosa radhi, huna roho ya kuridhika, utaona kazi hiyo waifanya shingo upande, si kwa uaminifu, si kwa bidii.
The boss is not pleased that way. And he's the one who promotes man. He's the one who can add for you. But because you are not content, you have the spirit of contentment, you find that you are doing that job reluctantly, not faithfully, and not with the diligence.
Hivyo tajiri naye haridhiki, kwa vile wewe huridhiki, naye hataridhika na utumishi wako.
So the boss is not pleased. The way you are not pleased, he will not be pleased with your servitude.
Lakini ukashukuru Mungu ambaye amenipa kazi hii, naamini ataniinua.
But should you thank God who has given me this job? I believe he will exalt me.
Uwe mwaminifu kwa kazi ile, uifanye kwa bidii, kwa uaminifu, moyo wa tajiri utaridhika.
You be faithful in that job. You do it with the hard work and faithfully. The spirit of contentment,
Hata bila kudai atakwambia wewe, nimekuongeza, toka ofisi hii enda ofisi ile.
even without asking, he'll say that I will increase. Come from this office, get to that office.
Tumuombeni Bwana.
Let's pray unto the Lord.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi, umedhihirika kwetu kwa nguvu nyingi. Tumekuona Bwana kwa nguvu nyingi, lakini angalia watu wako hawana shukurani, wamerudi kukutenda wewe dhambi. Hata wengi wamekata tamaa, wamerudi kwa njia za dunia, kutafuta vya duniani kwa njia ya hila na uongo, maana walinyang'anywa roho ya kuridhika. Walipoona changamoto walikata tamaa, wakasahau ya kwamba changamoto ziko, mateso ni ya muda, kupungukiwa ni kwa muda, ugumu wa maisha ni kwa muda. Bwana ndiwe utegemezaye mwanadamu.
Maana uwezo una wewe. Kwa kukosa shukurani wamekutenda dhambi Bwana. Samehe watu wako, ukatujalie roho ya kuridhika Baba. Wawe wale watafutao utauwa wakijua ya kwamba vya dunia hii hata tukawa navyo tutaviacha, tutarudi tupu tulivyokuja tupu Bwana. Kuumbike kuridhika ndani ya kila mmoja aliye hapa, aliye nje. Madaraka yanawangoja makubwa umewawekea. Kwa kutoridhika wanakutenda dhambi, hawatii sauti yako unavyowaagiza. Wanakutenda dhambi, wanakuibia zaka na sadaka na dhabihu za kila aina kwa kutoridhika. Wanakutenda dhambi kwa kutoridhika, hawatii sauti yako kwa kutoridhika. Samehe watu wako, umjalie aliye hapa, aliye nje kote duniani, ambaye yuko pamoja nasi, roho ya kuridhika, roho ya kuridhika na kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Wewe ndiwe ukwezaye wanadamu, kuwatoa mavumbini, kuwaketisha pamoja na wakuu. Wanaporidhika hata wajapokuwa mavumbini, wanaelewa ni mapenzi yako Bwana. Sante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, ili wakutumikie kikamilifu, wawe watu wa kuridhika, wapatacho wawe watu wa kuridhika. Aridhikiaye ana roho ya shukurani, aridhikaye anashukuru kwa chochote umpacho, anakutumikia kwa shukurani. Baba, asante na kushukuru kuponya roho zile ambazo zinachomeka kwa maumivu mengi, kuwaza sio haki kwa kutokuwa na kuridhika maishani mwao. Kumjalia kila mmoja roho ya kuridhika iwezayo kuwa chini ya mkono wako ulio hodari, ili umwekweze kwa wakati wake. Unasema ajapoingia kwa mateso ni ya muda, maana wewe ndiwe utengenezaye maisha ya mwanadamu na kumweka katika utukufu wako. Sante Bwana kwa roho ya kuridhika ambayo umeiumba ndani ya walio hapa, walio nje. Wafanye kazi za matajiri kwa uaminifu, watumike kwa uaminifu, uwainue kwa wakati wake Bwana. Kainue biashara zao na kampuni zao, uinue Baba na kuwaponya kila matatizo ambayo yameletwa na kutoridhika, yamezaa manunguniko. Kutoridhika kunazaa manunguniko na dharau na kiburi na wivu, kutoridhika. Sante Bwana kuponya watu wako na kuwaombea roho ya kuridhika na maisha uliowatengenezea Bwana, ili uwainue kwa wakati wake, ndoa zao zikainuke kwa wakati wako Baba, wawe wale wenye kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari.
Asante kwa jina lako. Ninakushukuru kwa ajili kwa Bwana.
Sante Bwana kutenda kutemeza, Mungu wetu. Nakushukuru Bwana kutenda kutimiza, kuumba moyo huo wa kuridhika, una shukurani, unakumtukuza Mungu kila saa, unakumwambia Bwana asante kila saa. Moyo wa kuridhika unakumshukuru Mungu kila saa. Asante Bwana kutenda kutimiza, Mungu wetu. Nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, asante. Amen. Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na roho hiyo huna mzigo na mwingine, huna vita na mwingine.
When you have that spirit, you will not have a burden towards another. You will not have any fights with another.
Watembea
You walk,
utafanana, umejaa kila kitu.
it will appear you are filled with everything.
Shida zako ajuaye ni Mungu.
Your problems, whoever knows is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wa Mungu nawajulisha,
And the people of God, you share to them.
maana hao ndio waombaji.
Because they are the prayer people.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa mtu wa shukurani kila siku.
You'll be one of gratitude all the time.
Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu, tunamshukuru Mungu kutufikisha hapa.
We finished our service. We thank God for taking us this far.
Na hivyo ndivyo tunasafiri, hatuchoki.
And that's how we are traveling. We do not tire.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service.
Baba wa mbinguni, nashukuru Mungu mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Bwana, kwa kumfunulia siri kila wakati kwa ajili ya kanisa lako Mungu. Baba, asante kutusimamishia nabii katikati yetu Bwana, ambaye unamtumia kila siku na kumfunulia siri za kutuokoa maisha yetu. Bwana, nashukuru maana umetuona Mungu wetu Baba, tu watu tusioridhika Bwana, na hatuna roho ya unyenyekevu, ndio maana hatupati hayo mema ambayo Mungu wetu umetuahidia Bwana. Baba, asante kwa hili neno la ajabu ambalo umemtumia mtumishi wako vya ajabu. Naamini Mwokozi, kwa maombi yake mtumishi wako Bwana umeliponya kanisa lako. Naamini umetuponya Bwana roho ya kutokuridhika na kutokunyenyekea. Bwana umetuponya jioni ya leo. Asante kumtumia mtumishi wako Bwana, umetuponya jioni ya leo. Asante Mwokozi. Baba, naomba ukatufinike kanisa lako Baba kwa utukufu wako. Katufinike Mungu Baba kanisa lako, ukalifinike, ukalilaze kwa amani kila mmoja wetu Bwana, mahali alipotoka ukamrudishe kwa usalama wote. Na nyumba mama mwanzilishi Bwana Yesu, naomba ukaifinike na utukufu wako Bwana. Baba, ifinike nyumba hiyo Mungu ya mama mwanzilishi, kaifinike na kuilinda Bwana na kuibariki. Sante Mwokozi, na mtumishi wako ambaye ndiye chombo ambacho unakitumia kwa ajili yetu Bwana. Bwana kamfinike na kumulinda na kumpa afya njema zaidi na kumpa mafunuo zaidi kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mwokozi, maana umetenda na umetimiza Bwana, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Asante Baba, tukushukuru.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante.
Mungu wetu atubariki sana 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 sana. Amen.